With Israel. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Now, 3 people have died and 54 others injured in a grisly road accident involving a bus at Nyanja area in Kamara along the Nakuru-Eldoret Highway. Kuresoi North County Police Commander Judah Gathenge says the bus developed mechanical failure and crashed into a trailer and a private vehicle. Among the fatalities was a male adult and 2 female minors aged 7 months and 10 years. The injured were rushed to Londiani and Molo sub-county hospitals for medical attention.
Kuna place inaitwa Nyanja ambapo hii accident ili happen. Gari ndogo iliweza kugongwa na basi na ikaweza kuanguka, hiyo basi ikaweza kuanguka na ikaangukia watu wengi sana. Hii upande imekuwa prone kwa accidents mingi sana.
Tulikuwa tunatoka Nairobi tunaelekea Kitale. So tumekuja vizuri tukafika Nakuru, tukashukishwa, tukaambiwa tuende tujisaidie. Tulipomaliza tukaambiwa turudi kwenye gari. So tulipokuwa njiani, si tulikuwa mimi nilikuwa nalala hadi haswa mimi sikujua kile kilichotendeka.
Dereva wakati wanapo travel wakuwe waangalifu kwa barabara, sababu hii maneno ya kukimbia kama wame overload, wamelap, wawache mbio kwanza kwa maeneo kama ya mteremko, tafadhali kabisa waipunguze speed, sababu hiyo ndio imechangia pakubwa.
Our thoughts and prayers to the injured and those who died and their families. Now, Kenya Private Schools Association now wants the report by the Presidential Working Party on Education Reforms fully implemented in order to address the existing gaps in the education sector. National Chairperson Charles Ochome wants the recommendations on the powers and roles.